Kwanza nawashukuru sana. Mimi naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kama ambavyo mnaona na mmefahamu, leo tumekuwa na shughuli kubwa kabisa ya mabalozi, na kwa mara ya kwanza mabalozi wanaitwa, wanahudhuria wote, ukitoa wale ambao hatuna nao wamepoteza maisha. Kati ya balozi 1035 mabalozi 1027 wanahudhuria. Hii ni jambo la kipekee kabisa, halijawahi kutokea. Sasa kwa nini mabalozi na sio watu wengine? Kama mnavyofahamu, mgeni rasmi amezungumza vizuri. Chama cha Mapinduzi kinajengwa na mfumo ambao kimejitengenezea kwa muda mrefu, na mfumo wake unaanzia kwenye ngazi ya mashina, na unapotaja ngazi ya mashina unamtaja balozi moja kwa moja. Sasa watu wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini balozi na sio mpiga kura wa maoni ambaye anakuchagua? Lakini utakumbuka balozi ndio msingi wa chama ambacho kimetupa ilani ya kuitekeleza, na sisi tunatambua kwamba kila mmoja anayo sababu ya kueleweshwa mambo kwa ujumla. Nimesema hapo nyuma kwamba tunaweza kuwa wa kwanza kuwaita mabalozi leo, na tumewaita mabalozi kwa sababu tunafanya mikutano mingi ya hadhara, tunafanya mikutano mingi ya kuongea na wananchi, tunafanya mikutano mingi ya kuongea na wana CCM. Sasa iko kazi kubwa sana imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha naeneza habari hizi nzuri ambazo jimbo la Nyamagana pia tumefaidika nazo. Moja ya kundi ambao nilitazama kwa kushirikiana na chama changu ngazi ya wilaya ni kundi la mabalozi. Naamini mabalozi wakielewa vizuri kwa kueleweshwa watakuwa mabalozi wazuri kama jina lao linavyosema kule kwenye ngazi za mashina mpaka ngazi ya kata. Na ndio maana unaweza kutazama kwa mara ya kwanza leo taarifa yangu nilisema kwa ufupi sana, walau nichague baadhi ya maeneo machache ambayo yamekuwa na changamoto kwao, tuyawasilishe kwa njia ya makala ambayo kila mmoja anaweza kushuhudia. Yaani leo mtu aliyeko kata ya Luchelele anaweza anatoka hapa anafahamu mambo yanayoendelea kata ya Igoma, na mtu aliyeko kata ya Igoma anatoka hapa anafahamu kinachoendelea na kazi kubwa inayofanywa na rais na mbunge na madiwani kule kwenye kata yetu ya Mandu. Sasa huo ndio msingi wake. Balozi akielewa, tunaamini watu wengi zaidi ndani ya chama na kwenye serikali ambako wanahudumia wataelewa zaidi mafanikio na utekelezaji wa ilani ulivyopiga hatua kwa mafanikio makubwa ndani ya miaka miwili iliyopita.
Kiongozi, miongoni mwa mambo ambayo kwa wakazi wa Mwanza yanaonekana kuwa changamoto ni changamoto ya maji. Kule ndani ulipokuwa unazungumza kwenye ile makala, umeonekana kuwarushia mpira watu ambao ni wafanyakazi wa idara ya maji wakidai hawatekelezi wajibu wao. Pengine wewe wajibu wako kama mbunge ambacho umekuwa ukifanya ni nini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hiyo huduma?
Labda kwanza ukunisikiliza vizuri. Lawama yangu ni moja tu. Kwa mfano, sasa hivi tuna maji ya mgao, lakini kuna maeneo unaenda kuna watu hawajapata maji mwezi mzima, na kuna maeneo mengine unaenda kuna watu hawajapata maji wiki tatu, na kuna maeneo mengine utasikia jana alikuja kiongozi, alipokuwa anakuja kiongozi mkubwa hapa maji yametoka siku tatu mfululizo. Tafsiri yake ni nini? Mimi kama mwakilishi wa wananchi, kwamba kumbe pamoja na uhaba wa maji tulionao, hili jambo linawezekana, isipokuwa kuna watu wachache wanafanya uhuni katika kutimiza wajibu wao. Huo ndio ulikuwa msingi wangu hasa wa kutupa hizo lawama. Lakini changamoto ya ukosefu wa maji ni swala genuine, ni swala ambalo limekuwepo muda mrefu. Tumepigana kupata mradi wa maji na sasa tunaelekea kuzuri, na lengo la kuwaonyesha wananchi wengine wanasikia tu tunakamilisha ujenzi wa maji, lakini makala hii itasaidia kuwaonyesha kwa macho kuona, aha, hapa tulipo tukiambiwa bado miezi miwili mbele tutakuwa na uhakika wa maji safi na salama.
Taarifa utekelezaji mpaka sasa umefikia asilimia ngapi utekelezaji wa miradi yote hususan wa maji?
Utekelezaji wa miradi yote mpaka sasa kwa ujumla wake ni zaidi ya asilimia 85. Na hii inazungumza, ukiona kwa mfano tunazungumzia ujenzi wa mradi wa maji, tunazungumzia ujenzi wa soko kuu, tunazungumzia uanzaji wa ujenzi wa miradi ya barabara tulizonazo na tunazozitegemea. Kwa sababu mfano nasema 85, unaweza kuona barabara ambayo tumeipigania kwa muda mrefu ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma kupitia Kishiri. Process peke yake za kufanikiwa kwanza kupata mradi ni jambo moja ambalo limetuchukua zaidi ya miaka 7. Lakini jambo la pili, kama unavyofahamu, huu mradi utajengwa kwa fedha za Benki ya Dunia. Kuanza kuutangaza mpaka kuutoa ni siku 45. Uutoe uende kwenye valuation, urudi kwenye tender board, halafu uende kutazama upya kama Benki ya Dunia itakuwa na no objection kulingana na wadau au wakandarasi waliopatikana. Halafu irudi sasa ije itangazwe rasmi kwamba aliyeshinda ni fulani, halafu tuingie kwenye mkataba.
Tumpe siku 30 kwa ajili ya mobilization ili ajiandae, ajipange, alafu aingie site. Unaweza kuona mradi uliotangazwa mwezi wa 4, kwa akili ya kawaida ungeweza kutamani uanze mwezi wa 5. Lakini toka mwezi wa 4 leo tuko mwezi wa 7, tunaelekea mwezi wa 8, na matarajio yetu ifikapo mwezi wa 8 mwishoni mpaka mwezi wa 8 katikati tutakuwa tumeshaanza kusaini mkataba, na mwezi wa 9 inshallah Mungu akipenda barabara itaanza kujengwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza mpaka hapo na safari ya miaka 7, naona ni kama zaidi ya asilimia 85 tuko mwishoni, tuanze utekelezaji wa miradi ya barabara. Ni sambamba na ujenzi wa barabara ya Mkuyuni ambao sofa ilikuwa shida kupata maji, ilikuwa shida kupata fedha, lakini leo tumekubaliana na tuko hatua za mwisho. Wakati wowote kazi inatangazwa, angalau kwenye kilomita 10 tuanze na kilomita 9. Kwangu hilo peke yake ni mafanikio makubwa sana ambayo naona yanakwenda kutatua changamoto kubwa tulizonazo.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Kidogo Mheshimiwa Mbunge, kuna lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais kutokana na miradi ambayo
Ndio. Kwanza la kumwambia Mheshimiwa Rais ni moja. Bahati nzuri nyinyi waandishi wa habari wote mko Nyamagana kwa muda mrefu na Mwanza kwa ujumla. Ukichukua Nyamagana ya leo miaka 8 iliyopita, hakuna namna tunaweza tusimshukuru Mheshimiwa Rais kwa awamu ya 6 kwa namna ya kipekee kabisa kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Ninapozungumza kwa mfano ujenzi wa barabara, ujenzi wa mahospitali, ujenzi wa madarasa yetu ya sekondari tunaojivunia leo tunayajenga kwa mfumo wa ghorofa, zaidi ya shule 13, madarasa takriban 260. Ukizungumza leo kwenye sekta ya afya umeona anazungumzia ujenzi wa jengo jingine jipya, na hivi sasa tuna zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Ni mambo ambayo ni makubwa, na sio hayo tu. Ukitazama mfuko wa jimbo tulikuwa tunapata milioni 50 peke yake. Leo tunazungumza tunaanza kufaidi kwa milioni zaidi ya 90. Sasa ukipeleka milioni 90 kutoka asilimia 50 kutoka milioni 50 unaongelea ongezeko la asilimia 90 na kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yako mambo mengi yanayofanya tumshukuru Rais, lakini tuendelee kumuomba asituchoke, aendelee kutuachilia fedha nyingi kama anavyofanya, ili ifikapo 2025 tuwe tumekamilisha miradi mingi na kutekeleza na kutimiza ahadi za wananchi, ili tuweze kurudi kwa wananchi na kuwaambia kazi waliotutuma tumeifanya kwa kiwango gani.